Moja ya eneo ambalo ninyi mmeripoti ni kuhusiana na maeneo haya ambayo service road zinatumika kama parking za malori na ambazo mwisho wa siku zinasababisha au zinakuwa kama uchafu katika jiji. Tumekubaliana na wenzangu wa TANROADS kwamba tutatoa muda ili service road hizi zote ziwe wazi. Kila mtu mwenye ICD lazima awe na eneo lake la parking. Awe na eneo la parking. Huwezi kununua lori hauna mahali pa kuliweka. Hizi service roads sio service road ya mwenye lori, ni service road ya for the public use, kwa ajili ya matumizi ya watu kwa ujumla wake. Leo Dar es Salaam ipo kwenye msongamano mkubwa wa magari. Ma service road haya nayo yakijaa, maana yake ni kwamba itafika kipindi ambacho tuna mgonjwa anatakiwa awaishwe hospitali, tuna majambazi wamevamia mahali tunahitaji kuwakamata. Kwa mafoleni haya na kwa malori haya yanayopaki hovyo hovyo, itafika kipindi tutashindwa. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 nitakutana na baadhi ya wamiliki wa ICDs pamoja na watu wa TANROADS pamoja na jeshi la polisi linaloangalia masuala ya usalama barabarani ili tuhitimishe safari hii na adhima ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi na unakuwa salama. Leo kumekuwa kuna baadhi ya tabia zinajiibua ibua, tabia mbovu mbovu za baadhi ya watu wachache ambao wanaweza kuja kufanya maficho kwenye malori yanayopakiwa humu barabarani. Sasa ni vizuri tukayaacha wazi haya maeneo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo mbioni kutengeneza barabara hii ya Nelson Mandela Road ambayo inaanzia kule Ubungo itakwenda moja kwa moja mpaka darajani pale kuelekea Kigamboni kwa ajili ya kutengeneza njia ya mabasi yaendayo kwa kasi. Sambamba na hilo, tunapotengeneza barabara hiyo, maana yake lazima pia na barabara hii itatanuliwa ili kukidhi haja ya wananchi ambao wanafanya shughuli zao bandarini, lakini wanafanya pia shughuli zao Kigamboni, wanafanya shughuli zao Temeke na sehemu zingine.
Mpaka sasa kuna maeneo ambayo tunayo, tuna eneo pale kibanda cha mkaa ambapo ni nje kidogo ya mji ambako mtu akifika anatakiwa apaki pale, wasije moja kwa moja mjini huko. Lakini pia tumechukua hatua zaidi, kuna parking ambayo tumeshaanza kuijenga kwa maana iko pale Kiluvya ambayo yenyewe inachukua magari 800, malori 800. Kwa hiyo hiyo parking sio muda mrefu itaanza kuoperate, lakini itakuwa ni msaada pia kwa watu wote ambao wanatoka nje ya nchi. Tunajua kuna wawekezaji wengi watakuja pale, watapaki malori yao pale na utaratibu mwingine wataambiwa. Kwa hiyo ndio jitihada ambayo tumeshaanza kuchukua kwa maana ya kuweza kuweka sawa hizi service road zetu ziwe salama, zinapitika muda wote.
Taarifa hizi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sisi tulishazipata, na kwa kutambua umuhimu wa Baraza la Maaskofu Tanzania kama ambavyo wamewasilisha hapa Baba Mheshimiwa Mzee Kitima, sisi tulishafika kufanya ukaguzi ile eneo kwa sababu sio taarifa ambayo tumeisikia hapa kwa mara ya kwanza, tayari ilishatufikia TANROADS na TANROADS Dar es Salaam mkoa tulifika kufanya tathmini ya ile eneo. Labda niseme kwa ufupi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umezungumza, serikali yetu hii kwa Mheshimiwa Mama Samia, tuna mradi mkubwa wa BRT5 ambao katika design ile ya BRT5 ile eneo tumesha reconsider, litafanywa maboresho makubwa, na hizi ambazo Mheshimiwa Baba amesema hapa kwamba wanataka access ya kufika maeneo yao limekuwa considered. Lakini pia kabla ya kusubiria huo mradi, sisi kama TANROADS Dar es Salaam tulipita tukafanya tathmini, tukaona njia ya haraka ambayo tunaweza tukafanya kwa sasa ili kwamba shughuli zisiendelee zisistop, ni tutaimarisha hii service road ya hapa tunayoiona hapa, na pale mbele kidogo, kwa mbele kidogo kuna kingo zilikuwa zimewekwa pale ambazo zilikuwa zinazuia hiyo cross ya watu kuingia mara moja. Tuna mkandarasi wetu wa maintenance tumeshampata, alikuwa kwenye procurement, lakini utaratibu wa manunuzi umekamilika, na hivi nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda wowote kuanzia sasa tutamdirect yule mkandarasi kuanza kufanya maboresho hayo kwa sasa, ili zoezi na majukumu yale ya kikanisa ambayo yanaendelea na watumiaji wengine wa barabara ambao wanapata hii changamoto waweze kupatumia.
TANROADS wamesitisha vibali toka Novemba mwaka jana kutumia hizi barabara kwa ajili ya parking, lakini bandari tayari wameruhusu pale EPZ kuna eneo kubwa la kuweza kupaki magari zaidi ya 350 yanaweza yakapaki pale. Sasa kwenye operation ambayo tunaianza kuanzia kesho, hatutarajii kuona lori lolote likiwa along Mandela Road.
Sehemu ya kupaki ipo na mkuu ameshatoa maelekezo hapa. Wale wenye LCDs wana maeneo ya kupaki, wapaki mle ndani. Gari tutakayoikuta kuanzia kesho hapa barabarani, kuanzia Jumatatu, tutairigari tu kama uchafu mwingine na tutaupeleka kwenye kudispose kama uchafu.